Vipi jamani, kumekucha, watu wako busy, tunatembea tembea, baridi ipo inatupiga kama kawaida. Naomba muje kwa wingi tuwatengenezee visa, uje zako mbele pia uje kufanya kazi. Sehemu za kazi zipo nyingi, unaweza kupata kazi, unaweza kupata maisha yako ukajiendeleza. Kama mfano, kuna sehemu hii hapa, hii ni kando kando ya bahari. Kando kando ya bahari kunahitajika watu wa kusafisha eneo, kusafisha huku ufagii na fagio, huku unasafisha na mashine, unatembea tuna kama kigari kimashine, unasafisha basi. Ukifanya masaa yako 8 kwa siku una zaidi ya dola 200, dola 180. Ukipiga masaa yako 8 zaidi ya dola 200 kwa siku, sio mbaya. Na pia hausimamiwi na bosi, unapata muda wewe mwenyewe pia wa kuongea na simu, wa kufanya mambo kibao ya. Bwana. Karibuni sana Ughaibuni, maisha mazuri itaendelea, na nipo hapa kuwasaidia mpate visa wote msafiri. Kwa hiyo njooni mapema ndugu zangu, tufanye mpango msafiri mapema. Na malipo ya Marekani au Canada ni milioni 9. Advance utaanza na milioni 5, tutaanza process. Nchi za Ulaya, nchi yoyote ni milioni 6.5, tutaanza na milioni 4, tutaanza process. Kwa hiyo karibuni sana, njooni tufanye mpango, mwingie mbele na nyinyi muje kuenjoy huku maisha ya kimbelembele, bwana. Maisha ya mbele matamu, pesa ipo, yani kwamba ni nyinyi tu. Ngoja niwapigishe kajitua kidogo, kajitua fulani kidogo. Najua huku kisheria hairuhusiwi kupita na basikeli eneo hili, yani unaendesha hivi. Hairuhusiwi kuendesha basikeli hivi kama ninavyoendesha mimi, hairuhusiwi hivi kisheria. Kuna paki ya watoto hiyo, unaona wacheza cheza watoto. Upande ule kule unaitwa upande wa New Jersey. Huku nilokopo mimi ni upande wa New York City. Kule upande wa pili kule ni New Jersey. Kama ulisha kusikia kuna city moja inaitwa New Jersey, ndio ile pale city ambayo ya New Jersey, sio mbali, ila hapo chini kwenye maji kuna tano ambao magari yanavuka chini hapo kwenye maji yanapita kwenye hilo tano, yapo chini hapo matano, na pia kuna taxi za kwenye maji, kuna maboti ambayo yanavusha watu kwenda kule pia kama unataka, na pia kuna madaraja upande wa kule, kuna daraja unaweza ukavuka ukaelekea upande wa kule New Jersey. Ile ndo city inaitwa New Jersey. Ukiitazama kama unaona kama vile ni pale tu, sio mbali, lakini ukitembea unaweza ukatumia masaa hata 5 kufika kule, kama ndio ingekuwa baba mtu unaweza kutembea, lakini huwezi kutembea. Hii paki bwana, hapa nishawahi kufanya kazi miaka hiyo ya mwanzo mwanzo nilivyokuja, nishawahi kupiga sana kazi hapa. Nilikuwa mzee nafanya zangu kazi, alafu kwa sababu uzuri wake usimamiwi, nakuja zangu kwenye majani hapo nalala we. Nikiamka naendelea tena na kazi kusafisha safisha kidogo tu, kwa sababu muda wote kunakuwa tayari kusafi kusafi, kwa na utumiki sana ile kusafisha safisha. Kwa ni kazi fulani iko chill sana, na pia nilikuwa napata muda wa kuongea na simu na ndugu zangu, marafiki zangu, bwana. Ndio kitu ambacho ni kizuri zaidi, watu wengi wanakihitaji. Yani usisimamie simamie vile uambie bwana simu hapo, usiongee na simu hivi na vile. Hamna. Kwa karibuni sana ndugu yangu. Aka katua kadogo katakuwa ni kazuri kwenu, mtajifunza kitu. Karibuni sana mbele. Nafasi ndio hii, tumieni vizuri, muje mbele jamani. Hiyo hela ukija hapa unairudisha haraka haraka na unatengeneza hela zingine kibao, itakufaa wewe na familia yako. Nawakaribisha sana Marekani.